Unapoamka asubuhi alafu ukahisi kwamba uko vizuri kiasi, unaweza ukatembea, una hamu ya kula, una kila sababu ya kumshukuru Mungu wa kwako. Karibu katika Clouds Habari, mimi naitwa Harris Kapiga.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2016. Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Mwanamke mmoja mkazi wa Tungini Chanika jijini Dar es Salaam anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumtumbukiza chooni mtoto mchanga wa mkwewe mara baada tu ya kumzalisha kinyemela. Rachel Chizoza yeye amefuatilia tukio hilo na kuandaa taarifa inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Kwa kawaida mtoto anapozaliwa hunyonyeshwa, lakini wakati mwingine tendo hilo hushindwa kutokea kulingana na mazingira, kama ilivyotokea kwa mtoto manusura wa kutumbukizwa chooni.
Ila hatujamwanzishia kumnyonyesha wala hatujampa maziwa yoyote, bado anaendelea kutumia drip na dawa, huku tukiendelea kusafisha tumbo, kwa sababu tunamsafisha na maji ambayo ya dawa kusafisha vile uchafu aliokuwa amemeza.
Mtoto huyo alitumbukizwa chooni mara baada ya kuzaliwa katika eneo la Tungini Chanika jijini Dar es Salaam. Unajua ni nani mhusika wa tukio hilo? Huyu hapa ni mama wa mtoto huyo Hilda Raphael mwenye umri wa miaka 17 aliyelazwa katika hospitali ya Amana akieleza kilichojiri.
Na mimi nilipofika usiku wakati naumwa, nilimwambia mama kama mimi naumwa, ndo kuna dawa akanipa, akaniambia basi chukua ile dawa kunywa. Ndo nilipokunywa ile dawa tumbo likaacha kuuma, alafu mimi nikapitiwa na usingizi. Nilipopitiwa na usingizi ndo yeye akaendelea na mambo yake.
Tukio hilo lilianzia mtaani pale majirani waliposikia sauti ya mtoto na kuamua kubomoa choo kama wanavyoeleza.
Tulivyosikia mtoto analia, ikabidi tushtuke na mwenzangu. Baada ya kushtuka tukasikiliza tena, tukasikia tena analia tena. Alivyorudia tena kulia mara ya pili, mara ya tatu, tukasema hapana, huyu mtoto lazima tu atakuwepo yupo humu kwenye shimo.
Nilipofika pale nikakiona kule kile kitoto kipo ndani ya choo. Bahati nzuri na huyu jirani yangu anaitwa Bwana Mapande akawahi kwenda kuchukua chepe. Aliponiletea chepe nikatanua ule mlango wa choo, nikaingia mle ndani, nikakitoa kile kiumbe nikakiwaisha hospitali.
Baada ya kutolewa chooni, mtoto huyo alipelekwa kituo cha afya cha Chanika na kupokelewa na muuguzi wa zamu Tarabu Yasin.
Mtoto huyu hapo alikuwa hajiwezi kupumua, ilikuwa ni shida. Tuliweza kumsaidia kadri ya uwezo wetu, kadri Mungu alivyotujalia. Tuliweza kumsafisha, tukamtakasa vizuri, tukafika hatua kumleta hospitali ya rufaa na kwa msaada zaidi. Lakini mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, kwa vizuri.
Kila mmoja analia na mama mkwe anayetuhumiwa kutenda unyama huo. Polisi pia wanamshikilia kwa uchunguzi zaidi. Ama kweli imani imetoweka.
Imani imevurugika kiukweli. Unawezaje ukachukua mtoto halafu ukamdumbukiza chooni ili iweje? Haya bana.